Nishaacha mapenzi sasa natafuta hela. Please don't mind me. Hii ni kwa sababu niko na Lukamba leo kwenye Evening Light. Na kitu ambacho nataka kuzungumzia, Lukamba, mara ya kwanza tulikutambua kwenye tasnia ya photograph. Sasa hivi tunakuona kwenye muziki. Sasa hivi sasa wanakutazama, wakutambue wapi? Kote au kwenye muziki zaidi?
I'm a photographer na musician, yani wanitambue kote kote. Kwa sababu sio mimi tu ambaye nimeanza kutoka kwenye photography au kutoka kwenye career nyingine kuhamia kwenye career nyingine. Kuna wengine walikuwa mafundi seremala ujue, wengine walikuwa fundi gereji wakina Mario, unaelewa eh? Kwa hiyo kwa Lukamba sio ajabu sana, so wanitambue kama mwanamuziki, pia professional yangu ni photographer and videographer.
Nataka kufahamu kuhusiana na level ya kutoa nyimbo zako, kwa sababu nimepita pita nikiangalia naona zinatofautiana mwezi au miezi kadhaa. Unazingatia nini kabla ya kutoa nyimbo?
Kwanza kwa mimi ujue na kama miezi 7 8 hivi 9 kwenye game ya mziki. So huwa kidogo najaribu kwenda speed kidogo kutokana na game lilivyo. Alafu mimi ndo nimeanza. Sasa ukianza tu afu unaanza kutoa nyimbo moja mpaka mwakani tena inakuwa hauwezi kwenda na soko vizuri. So kuna vitu naangalia kama sasa hivi naweka back to back sasa hivi, yani kila mwezi naachia.
Ni kwamba wewe umejiandaa
Niko vizuri, nyimbo nyingi, hit zote. Yeah.
kwenye game, uliona nini?
Hela.
Oh, okay, uliona pesa. Kitu kingine tulimuona Bana Zuwena kwenye Mariana. Kwa nini Zuwena sio mtu mwingine?
Zuwena ni mdogo wangu. Ni mmoja kati ya madogo wadogo zangu ambao nilikuwa nikikaa nao naongea nao kuhusu sanaa. Nafikiri hata kabla hajatoka kabisa ananifahamu sana vizuri tu, umeona, nilikuwa nawashauri bwana, wadogo zangu fanyeni hivi, fanya hiki, fanya hiki. Kuna siku mimi amekuja tu, mimi niko Sinza, amekuja ananiambia bro, nilikumbuka. Nikamwambia hebu nikumbushe vizuri. Akaniambia unikumbuki siku ile tukaa unatuambia 1 2 3 4 5 6. Nikamwambia ah, ndo wewe ndo Zuwena eh. Nikamwambia life's good yeah. Unajua kuishi na watu vizuri yeah.
Ukuogopa kwamba watu watasema labda unatumia upepo wa Diamond Platnumz aliyekuwa bosi wako?
Yaani nilitumia upepo wa aje yani sasa.
Yaani kwa sababu ukizingatia Zuwena tumemjua baada ya Diamond Platnumz kwa video vixen pale, alafu baadaye tukuja kumuona kwa Lukamba.
Yaani sasa hapo sasa inakuwa kama umemuumba mtu wewe, umeelewa? Yaani unajua ukisema kwamba mtu aliyomtumia Diamond basi wewe usimtumie, hiyo sio kweli, kwa sababu yule pale ni msanii, unaelewa eh? Lazima ashirikishwe na watu wengi apate riziki, umeelewa? Haiwezi kwamba huyu alifanya tu na Diamond iwe tu basi hataki kufanya na mtu yeyote. Hapana, sidhani kama iko sawa. Atakayefikiria afikirie hivyo hivyo, potelea mbali. Basi mimi labda huenda jicho langu likawa limeona nafasi ya kupita napita. Ukiona upepo unapita unapita nao, sasa tafanyeje? Ni uache ili iwe fanyeje? Nikufurahishe wewe ambao umekaa nyumbani.
Okay, kitu kingine nataka kujua sasa katika kazi ambayo ulikuwa unaifanya ya kupiga picha. Ya changamoto gani ambazo ulikuwa unapitia? Maana moja kati ya changamoto ambazo nishai kuzisikia ni kuhusiana na kushushwa stage na mabodyguard.
Yeah.
Kitu gani kingine ambacho sisi wengine hatukijui kabisa umekipitia?
Sometimes unaweza ukaenda stejini unashuti mara kadi imekataa, kamera imekataa, unaelewa? Ni vitu ambavyo huwa vinatokeaga sana. Changamoto kubwa sana ni huwa ni zile sana huwa za mabodyguard wale, unakuta labda inakuwa ni live show, elewa ile live show. Sasa kwa hiyo hautakiwi cameraman sometimes. Sasa mi kama photographer labda ni professional yangu au videographer, nikikaa najua mi jukumu langu ni kuchukua content. Sasa pale afe kipa afe beki pale lazima nishuti tu kwa vyovyote vile, nishushe si nishushe, ile unajua ile bosi lazima aone kwamba bwana kijana anapambana kweli kweli, wala lazima wala
Yes. Kwenye Mariana umeimba mapenzi tupa kule kama sijakosea. Alafu na kuna mstari mwingine kwenye wimbo wako mwingine wa Bosi umeimba ushaacha mapenzi sasa hivi unatafuta pesa. Hivi hii ina muunganiko wowote na mahusiano yako? Kwa sababu imekuwa ni kama nikiunganisha dots unapata stories ya Lukamba.
Yani mi I'm very disappointed sana na mapenzi yani, unaelewa yani mi ni mtu mmoja ambaye niko cool sana, umeelewa? Huwa napendaga nikiwa na mpenzi wangu huwa niwe naye huyo tu, umeelewa? Niende naye nifanye nini. Sasa huwa anakutaga na bahati mbaya ile mtu akishajua tu huyu mpenzi wa Lukamba naye anataka kujiingiza hapo hapo, mradi tu atembee naye hapa, sio unapata, unajua.
Wewe unahisi unawazidi nini?
Unajua ni ukiwa ni handsome sana alafu ukiwa ni mtu fulani hivi lazima kuna vitu fulani mtu unajikuta from nowhere anataka tu kutembea na mwanamke wako ili Naye kidogo apate ujiko naye ili akikaa na marafiki zake ajisifie kwamba nimetembea na mwanamke wa Lukamba. Yeah.
Sehemu ambayo nimekuona ukilia sana ni kwenye Nitazoea, if I'm not mistaken. Mle ndani umelia sana. Yaani kitu gani kilikufanya uandike mistari ya namna ile? Kwa sababu tushajua wewe ni mwanga wa mapenzi. Sasa tuelezee vizuri.
Maumivu.
Ehe, sasa hapo kwenye maumivu.
Kulia.
Nataka utufafanulie. Au maumivu yanahusiana ni yule yule tulikuwa tunamjua au maumivu yanahusiana na vitu gani?
Unajua maumivu ni mengi, au sio? Unaweza kaa umetoswa sehemu nyingi wala wewe hivi na hivi ukutana na japo sijawahi mimi kwenye mapenzi kuachwa, umeelewa?
Oh.
Mimi sijawahi kuachwa. Lakini huwa misukosuko ya mapenzi huwa nakutana nayo sana. So Nitazoea ni nyimbo ambayo niliandika nikiwa na feeling, yani I feel yani bwana, yani nimekata nilivyokuwa naimba ni yeah, ni manunguniko yani. Siimbi tena. Yani siimbi tena nyimbo za manunguniko. Ndio maana mimi nimeshaacha mapenzi, siku hizi natafuta hela bwana, mapenzi mimi natupa kushoto.
Kushoto.
Yeah.
Unajua nyimbo zako mtu akizisikiliza, yani unaweza kama Lukamba tunamfahamu, ambao tunafahamu kwenye mitandao ya kijamii, ukianza kuunganisha dots unaweza ukapata story nzima ya Lukamba kupitia nyimbo.
Yeah. Yeah. Yeah, mimi kila kitu labda niwaambie, mimi kila kitu ambacho kinanitokea kwenye maisha yangu huwa natengeneza story. Kwa mfano nimechomoka ukiangalia ni story inahusu nilipokuwa nafanya kazi zamani nikatoka. So nilipotoka nikaona okay, say sawa, nimetoka basi natoa nyimbo. Umeelewa? Hata maboya watu walikuwa wanaanza hivi hivyo, hey, nikaanza mimi sibishani na maboya. Yani ni huko, yani kila kitu ambacho mimi huwa kinanitokea mbele huwa nakionyesha kwenye jamii. Mimi huwa sifichi. Kuna watu wengine hujua hata akipitia maisha mabaya, akipitia nini, yeye ni mtu wa kuficha tu. Yeye kila siku ni kuonyesha mazuri tu, haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa umzungumzie aliyekuwa bosi wako Diamond Platnumz kwa maneno matano, utamzungumziaje?
Hard working, mtu mmoja poa sana. Yeah.
Mawili hayo, bado matatu.
Anatosha.
Uhusiano wako baina yako wewe na yeye kwa sasa hivi uko vipi?
Yeah, he's my brother. Kaangu kabisa, tuko vizuri na hatuna tatizo lolote kabisa.
Hivi kuhusiana na mahusiano, tumeona mtu mpya sijui au nimekosea?
Yupi sasa?
Wapo wengi kama ambavyo umesema mara hapo sasa ndio inapokuja, wapo wengi bana. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye akaniambia kuhusiana na wewe, akaniambia kwamba sasa hivi una mahusiano mapya. Sasa sijajua ni kweli au uongo.
No, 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 no. Mi sina mahusiano, mi sina mahusiano sasa hivi. Mi sasa hivi niko single bana. Yeah, I'm single.
Mara mwisho kuchiti ilikuwa lini?
Sijai kucheat mimi, sijai kucheat kabisa. Mimi nikiwaga na mpenzi wangu anaga sicheat mpaka tunaachana basi, kila mtu hamsini zake. Tukiachana hapo sasa ndo wale hapo sasa msinihesabie hapo. Na yani sio kucheat sasa, ni kujiachia.
Okay. Cha mwisho zungumza basi na mashabiki zako kwa sababu sasa hivi ndo tumekupokea rasmi kwenye mwenye muziki.
Kikubwa nipende kuambia mashabiki zangu sito wa disappoint kwa lolote lile. Nyie nipokeeni, mimi ni msanii ambaye nakuja vizuri sana na ni msanii ambaye nimejipanga sana kuleta chachu kwenye industry ya muziki. Asante kwa wale ambao wananifuatilia na kunisupport. Asanteni sana. So nyimbo zangu zote zinapatikana kwenye all digital platform. Ukisearch Lukamba Official pale kuna Boss Mariana na nyimbo ni nyingi sana pale. So thank you guys, I love you.
Unaongea na sisi?
Asiongee naye.
Kwa nini?
Asiongee nini sasa?
Si mshawahi kuishi pamoja, mshawahi kuwa pamoja na tunatambua hilo. Kwa nini? Yaani kuna ugumu gani kuongea na ex wako?
Ikitokea tutaongea, isipotokea mkuu.
Tumemsikia Lukamba amezungumza mengi. Sasa niko na wadau ambao wao ndio waliompokea Lukamba kwenye tasnia ya muziki. Nataka nifahamu kutoka kwako. Kwanza utaniambia unaitwa nani, alafu kuhusiana na msanii Lukamba, unahisi kwamba kutoka kwake kwenye photograph mpaka kwenye kuwa mwanamuziki, wewe mtazamo wako uko vipi ukiwa kama shabiki?
Mtazamo wangu kwa Bwana Lukamba kutoka kwenye photographer kuingia kwenye mziki, mimi nafikiri kawaza vizuri kwa sababu kila kukicha unapokuwa na wasanii kama wakina Diamond Platnumz, kuna vitu vingi ameendelea kujifunza, amevisoma na hadi anachukua maamuzi ya kuingia sasa kwenye mziki, maana yake kuna kitu ambacho aishakiona na kuna namna ambavyo amejipanga. Kwa hiyo hatuwezi kumbeza kwamba atafeli, atafanya hivi, hapana. Yeye anajua ni kitu gani kilichomshawishi kuingia kwenye mziki.
Mtazamo wangu mimi ni wa kawaida sana kwa sababu Game kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine ni kitu cha kawaida. Ila inawezekana, yani ni jinsi gani wewe mwenyewe ulivyojipanga kutoka sehemu iliyokuwepo na kwenda sehemu nyingine. Kutoka kwenye kazi ya kupiga picha na kuhamia kwenye game ya mziki sio kazi kubwa sana, ila tu kwamba ni wewe mwenyewe unaotaka kufanya hiyo kazi umejipangaje na jinsi gani unaweza kuwavuta mashabiki wa mziki wakakuelewa unafanya nini kwenye hilo game la huo mziki.
Kitu cha kwanza ninachompa pongezi kijana kutoka kuchukua kamera hadi kuwepo kwenye usanii. Katika maisha hayo mambo yanawezekana, na kutokana sehemu yenyewe aliyokuwepo Diamond, sehemu ya chuo ya kuimba mziki nini, na akifuata ushauri wa watu jinsi walivyotoka, na yeye atatoboa. Yani kwamba ajikute yeye bado underground, apate vitu kutoka kwa watu, kwa sababu hata Konde Boy alianza kuuza mitumba, akaanza huko matokeo yake. Sasa hivi ameenda Wasafi, kaamua kujibrand mwenyewe, anajitegemea mwenyewe, maisha ndiyo yalivyo.
Na ikitokea kwamba ukakutana na Lukamba live utamshauri nini?
Yapo machache tu ya kumshauri. Kwanza asishindane na watu. Kaamua kuingia kwenye game. Game ina mambo mengi. Kuna fitina, kuna nini. Tunaona mitandao mingi inachafua watu wengi wanazinguana. Akichukulia tu mfano mdogo kwa dogo aliyetoka pale bwana Harmonize. Anaona anaendelea hivyo. Sasa yeye anapotoka pale asiende kwa ushindani. Angalie utokaji wake, bado umfanye awe na urafiki na aliyekuwa mtu wake wa zamani, ili pale ambako atakuwa kidogo kuna kitu kimeenda tofauti, waweze kupata namna kuweza kupigana tafu, sababu ile ni game, inabidi wasaidizane, washirikiane ili muziki uweze kwenda vizuri.